Matayo, nimekuita na jambo nataka nikuulize.
Ndio. Ndio kaka.
Hivi kweli shemeji hujamkanyaga kweli?
Na ndio hicho kitu ambacho ndio kinaniumiza sana, kwa sababu ukweli naujua mimi peke yangu.
Bwana Matayo, ukweli gani? Eh? Wewe nieleze tu ukweli bwana. Kama nimemkanyaga au bado?
Yaani hapana, yaani hilo swala haliwezekani. Mimi namheshimu sana kaka yangu, afu yeye ndo chanzo cha yeye kunileta huku mjini. Umeona? Cha kwanza licha tu ya kunileta mjini, namuheshimu toka nyumbani na namuheshimu sana shemeji yangu.
Sasa sikia, mimi mpaka kuja kukuuliza hili swala.
Ndio.
Ni watu wengi wanalijua hili tatizo kwamba wewe unatoka na shemeji yako.
Na ndo hicho kitu kinachoniumiza mimi, kwa sababu watu wengi mtaa mzima wananiambia maneno kama hayo. Hatimaye wewe rafiki yangu ambaye ndo nahisi ni wa karibu, tena wamekwambia na wewe, na ndio maana umenifikishia. Yaani hamna kitu kinachoniuma kama hicho.
Angalia.
Natamani pale niondoke leo kesho.
Maana siku moja nilikuja pale kwenu.
Ndio.
Sema nilikuwa nimekaa pale nyuma. Nilikuwa nachezea simu, nikamwona shemeji yako anatoka bafuni kuoga.
Ndio.
Kuna ishara ambazo niliziona nikajua kwamba hawa ni wapenzi. Alafu kingine kaka yako amesema mwenyewe tunajua mzee wa safari safari.
Ni kweli, ni kweli.
Atulii nyumbani. Kumbe akitoka kaka yako unajimegea.
Yaani wewe hapo kwanza ni mtu wangu wa karibu, afu ni mwanaume mwenzangu. Yaani laiti basi nikuelezee ukweli, ukweli upi ambao unataka mimi nikuelezee zaidi ya ukweli wangu ndo huo kwamba mimi sijatoka naye.
Kwamba shemeji ushamkanyaga au vipi? Ndio nataka hivi.
Mimi hapa sijatoka naye na sijamkanyaga kivyovyote vile, na siwezi kufanya hicho kitu kwa sababu kwanza mimi nawaelewa na namuheshimu sana kaka yangu. Na sitaki kabisa
Lisemalo lipo na kama halipo laja.
hayo ya maneno ya wahenga hayo.
Haya.
Na mimi ninachokuambia ukweli ndio huo kaka. Kama wewe ambaye ni rafiki yangu wa kweli huniamini, nashindwa hata kusema kwamba nasaidika wapi, sina msaada.
Sawa. Ngoja angalia, ngoja mvua inyeshe tuone panapovuja.
Yaani haya ni maumivu tu ambayo napitia mimi binafsi, ila Mungu tu ndo anajua.